Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kwa sababu jambo ambalo walikuwa wanasubiri kwa hamu sana hatimaye jana limetokea. Diamond Platnumz ilikuwa ni muda mrefu sana umepita tangu aweze kwenda Kenya kwa ajili ya kuwasalimia Tanasha pamoja na mtoto wake, lakini jana ikatokea hivyo na moja kwa moja Diamond Platnumz alifika kwa Tanasha kwa ajili ya kumsalimia mtoto wake Naseeb Junior. Hivi karibuni tumeona posti mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba Tanasha yupo Kenya, Tanasha yuko nje ya nchi. Hivyo Diamond jana alipofika pale alikutana tu na baadhi ya ndugu wa Tanasha pamoja na mtoto wake, akakaa kwa muda na baadaye akaweza kuondoka pale nyumbani. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeweza kugundua kwamba sasa hivi huenda Tanasha na Diamond Platnumz mambo yao yako vizuri kabisa. Kama unakumbuka vizuri, mwanzoni ilisemekana kwamba Tanasha alimblock Diamond Platnumz kupitia akaunti zake za Instagram. Alikuwa hataki kusikia chochote wala kuona lolote linalomhusu Diamond Platnumz, hivyo akaona ni vema aweze kumblock. Lakini jana tunaona alireposti kati ya video ambazo Diamond Platnumz alikuwa anaziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na Tanasha moja kwa moja akaona isiwe kesi, akaamua kureposti hizo video, na hilo jambo linaashiria kabisa kwamba sasa hivi huenda amemunblock Diamond Platnumz na anaona video mbalimbali. Hivyo tunaona sasa hivi kwamba huenda Tanasha amekubali kwamba waweze kulea vizuri mtoto, kusiwe na marumbano kama siku za nyuma, wawe na furaha na vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo Tanasha amefurahishwa nalo sana, kwa sababu moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram akaposti video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Naseeb Junior pale wanaenjoy kabisa, na Tanasha akariposti. Hivyo inaashiria kabisa kwamba sasa hivi wamedhamiria wote waweze kuwa wazazi wazuri na bila marumbano yoyote. Hivi karibuni kulikuwa kuna maneno mbalimbali kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz sasa hivi hawako vizuri kabisa. Diamond Platnumz alimunfollow Tanasha na Tanasha akaamua kumublock kabisa Diamond Platnumz. Lakini pia picha mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alishawahi kuziposti mara ya kwanza za mtoto wao Naseeb Junior alizifuta zote kupitia akaunti yake ya Instagram. Hivyo watu wakahisi kabisa kwamba Tanasha na Diamond Platnumz hawako vizuri kabisa. Lakini sasa hivi kuna matarajio mazuri kwamba huenda Diamond Platnumz na Tanasha wakaseto na wakaendelea vizuri kabisa kama vile ambavyo Diamond Platnumz yupo na Zari the Boss Lady. Unajua Zari na Diamond Platnumz walishawahi kugombana siku za nyuma, lakini mpaka sasa hivi wanalea watoto vizuri kabisa na wanawasiliana vizuri kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo inabidi kuwa kwa wazazi, na hivi sasa hivi tunaona kabisa kwamba Tanasha na Diamond Platnumz huenda na wenyewe wameweka tofauti zao pembeni, na jambo ambalo wameamua sasa hivi ni kulea mtoto wao kwa furaha na amani nzuri kabisa. Sio kama siku za nyuma kwamba kuna maneno ya hapa na pale, familia nini, inakuwa haipendezi. Asante sana. Hapo chini niachie komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kuwa karibu tena na Tanasha kwa mara nyingine tena. Unahisi uhusiano wao huu mzuri ni wa kudumu au unahisi itatokea tu muda tena Tanasha atachukua maamuzi ya kumblock Diamond Platnumz kupitia Instagram? Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema. Asante.